Katika njia panda, inakwama, haitaweza kuwalipa madaktari.
Naam, ndugu Yeri, jukumu la kutunga sheria limepewa wale wabunge wetu. Katiba imependekeza ya kwamba watu hawa, wabunge hawa watakuwa na jukumu lile la kuja kubuni sheria, lakini katika ile taratibu ya kubuni sheria, ile sheria ama mswada ule ambao utakuja baadaye uitwe sheria, unajaribu pia watu wanafanya ile wanadadavua masuala yale yaliyo pale kwa nia pengine ya kuvitoa vipengele fulani vipengele ambavyo havisaidii wananchi, ama baadaye basi tukawa basi na pendekezo fulani ambalo litapitishwa kama sheria iwapo pengine litapata nguvu kutoka kwa wale wabunge. Na baadaye basi rais pia ana jukumu katika siku 14, siku zisizozidi 14, ana jukumu pale ya kuweza pengine kupendekeza mabadiliko katika ile bili kabla iwe sheria. Kwa hivyo jukumu lile asipochukua hatua ya kupeana mapendekezo yake katika zile siku 14, ule mswada unabadilika, wa kimombo wanasema automatically, unabadilika unakuwa sheria. Kwa hivyo swali la ni nini basi linaweza fanyika wale wabunge wakakataa abadan katan kupitisha ile sheria, nini inaweza kuwa? Kwa mfano lazima uelewe kwamba pendekezo la kuja na e-finance bill ni jambo ambalo linajaribu kujaribu kupatia uwezo wa kisheria bajeti ambayo serikali imejaribu kuipitisha kupitia ile idara ya Ministry of Finance. Kwa hivyo kutakuwa, kwa sababu ya zile, kuna mapendekezo mengi, kuna mambo mengi ambayo serikali inanuia kuyafanya. Iwapo pengine hata kuongezea kuwapa mabibi zao pesa za kutumia, tujui mbona, lakini ili pengine wale mabibi zao waweze kuishi vizuri ni manufaa yao ili hii bill iweze kufaulu. Kwa hivyo inamaanisha hii mswada huu usipofanikiwa, basi kutakuwa na pengo katika mambo mengi ambayo serikali inanuia kuyafanya. Kwa hivyo hiyo tu ndio mswada wangu, lakini kwa uhakika najua kwa nyoyo za chipukizi wengi katika jamhuri yetu ya Kenya ni kwamba kuna mambo ambayo yanachukuliwa hayana faida katika mswada ule. Kwa mfano, nimekupatia mfano mzuri sana ya kwamba rais baada ya kumchagua, rais alichaguliwa pamoja na yule msaidizi wake ambaye anaitwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hakuchaguliwa pamoja na bibi yake yule Mama Rachel Ruto, hakuchaguliwa na Mama Rachel Ruto. Kwa ule kama yeye ukimlinganisha na Rais Moi, ana bibi na Rais Moi hakuwa na bibi, basi yeye ule mshahara mdogo ambao tunampatia kama wananchi wa Jamhuri ya Kenya, anafaa kuutumia mshahara ule ili kuweza basi kufanikisha mipango ya bibi yake.
Kwa hivyo napendekeza kwamba zile fedha zimetengwa katika mabibi ya ofisi ya rais na mabibi bibi wa ofisi ya naibu rais ziondolewe.
Na ziondolewe. Mimi haswa, mimi kama kijana chipukizi, mambo ambayo pengine yananikera sana, kidogo yananitoa mpaka nasikia uchungu sana.
Lakini bibi wa rais tunamwona amesaidia maeneo ya Central katika masuala, si Central tu, taifa zima, swala la mihadarati na ulevi.
Naam. Naam.
Ndio.
Naam, kujitolea si kubaya. Sisi wote tuko na jukumu pia kikatiba kusaidia ili injili ya demokrasia hii yetu iendelee mbele. Kwa hivyo watu wengi wana yale majukumu. Bibi ya pengine naibu wa rais, bibi pengine ya rais akiamua kuchukua jukumu lile ni sawa hasa, ni sawa, mimi nitampongeza pia. Lakini usiweze kuwatwika wananchi jukumu la kuweza kufadhili mipango ambayo kikatiba hayajanuiwa, kwa sababu muundo msingi wa serikali tulionayo ni unapendekezwa na katiba yetu, na katiba yetu imetupangia. Nimekuelezea hapo awali, nimesema ya kwamba kuna ile idara ya mahakama, kuna ile idara ya serikali executive, na kuna wale wabunge. Hakuja kuwa na mapendekezo mengine ya mabibi, ofisi za Prime Cabinet Secretary, hakuja kuwa na mapendekezo yale. Hii ni miswada, ni mipango ambayo kidogo yanakiuka katiba yetu ambayo yanatumika for political convenience, ili iweze kuwasaidia watu fulani wakiwa wameketi pale, kuwapea tu watu wao starehe tu ya kuishi. Lakini itakuwa ni haki gani hii Ya kupatia watu wengine starehe, tukitoza watu wengine damu, tukiwalazimisha pengine kufanya makazi magumu, makazi ya sulubu na mambo ili muweze pengine kupata ile ushuru. Hakuna haki kidogo.
Gibore, mswada ama sheria ya fedha mwaka 2023 ilikuwa na mapendekezo kadha wa kadha, ikiwemo pendekezo la matozo ya nyumba za bei nafuu, na pia ilikuja na matozo mengine mengi tu. Unapokaa wewe kama katibu mkuu wa chama cha matabibu nchini, unadhani sheria ya fedha ya mwaka 2023 ilitekelezwa kikamilifu na zile pesa zilizokusanywa zilitumika vile inavyostahiki?
Swali nzuri, na kabla nijibu hilo, labda nijibu lile ambalo umeuliza wakili. Mimi si wakili, lakini nikisoma katiba yetu inasisitiza na inaifanya kuwa mandatory ama kilazima kwamba sheria ama mswada wa fedha upitishwe kufikia tarehe 1 mwezi wa Julai, ndio kusudi serikali iweze kujiandaa. Nini maana ya kuwa na serikali? Serikali ni kwa ajili ya kuwa na mpangilio muhimu ambaye inatoa huduma bora ambazo zinahitajika na Wakenya ama wananchi. Serikali na kutoa hiyo huduma inahitaji uwe na pesa, na ni rasmi pia kusema kweli hakuna serikali ambayo inaweza endeshwa bila kukata ushuru. Ushuru upo, ile ambayo Wakenya wanasema umezidisha ama hatukuelewi. Hatukuelewi kinamna gani? Ni kwamba mwaka uliopita umeongeza kukata ushuru, kwa mfano zile za nyumba, najua kulikuwepo na ukinzani mpaka hata kuna court case ambayo pia ilisimamisha masuala hayo, na kulikuwepo na tetezi kama na ile pia ya mafuta ikawa imeongezwa.
Ndio, kulikuwa na swala la mafuta,
Na sasa inapokuwa imeongezwa, ukipita katika mabarabara zetu ziko na mashimo chungu nzima. Hela zinaenda wapi? Kwa sababu kuna ile maintenance levy ambayo inaokotwa kila siku ya kucha, kila siku
maintenance levy,
Kwa kila lita.
nikienda kuongeza mafuta nimeshalipia. Kwa nini mimi niumize gari yangu katika barabara zetu? Wakati ambapo tunaposema hivyo, ninarudi katika sekta ambayo nilio ile ambayo ni ya afya.
afya
Tuliwekeza hela ngapi? Zilitumika kivipi? Ziliibiwa ngapi? Kama ziliibiwa, kuna matangazo mengi tuliyaona mwaka uliopita kwamba hela zimeibiwa hospitali mpaka NHF zikawa zimeibiwa. Ni nani aliyekamatwa? Nani aliyeshikwa? Kwa sababu serikali kutekeleza sheria ni kwamba anayevunja sheria achukuliwe hatua. Nani aliyechukuliwa hatua? Alifungwa wapi? Ama tulikuwa tunaigiziwa? Ilikuwa tu uigizaji wa serikali, kwa sababu wanaigiza wakati huu, inavuma inavuma, alafu wanaiangusha, wanaendelea tu kuiba. Kwa sababu ndio maana tunasema hivi, mchakato huu uliopo, iwapo basi kabisa serikali itakuwa, kwa sababu itakuwa ni kushindwa kama hawatakuwa wamepitisha mswada ambao upo kwa sasa kwa muda ule ambao unayotakikana, kwa sababu ya yule upinzani ambao uliopo, ni kwamba utakuwa, kwangu mimi, tafsiri yangu itakuwa inaonyesha kwamba Wakenya wa rika hiyo ama Wakenya wengi wanaonyesha kutokuwa na imani na bunge letu na pia serikali iliyopo. Basi ni jukumu waweze kukuja chini, kwa sababu serikali, wananchi wanasema kwamba hujatusikiza, tumetoa maoni yetu, ukaenda ukabadilisha. Mwaka uliopita maoni mengi yalitolewa juu ya nyumba, wengi wakakataa, lakini ulienda ukabadilishwa. Mbeleni walikuwa wamesema kwamba utakuwa unaweka ni kama unaekeza, kwa sababu utarudishiwa mbeleni. Waliposukuma zitoke ile 5%, waliporudisha 2.7 wakaziandika sasa ikakuwa ushuru. Kwa mfumo mmoja ni kwamba serikali ikakwambia kwamba sasa huna nia ya kuja kudai tena, zikachukuliwa. Lakini Wakenya wanauliza, nyumba mkijenga, mnapokuwa zinajengwa, mimi nimeanza kuchangia mwaka uliopita, nikinunua nyumba baada ya miaka 7 nitakuwa nanunua nyumba na ile kitu inaitwa market rate. Haita ni consider kwa sababu nilianza kulipa mwaka uliopita ama miaka 5 ama miaka 10 iliyopita. Basi wengi wanaona kwamba kuna kuchezwa ama kuna kutoeleweka kwa serikali. Na ni lazima tuone kwamba kunaeleweka. Na tunasema hivi, rais aliyokuwepo alitangaza kwamba tunapoteza taslimu bilioni 2 kila siku.
kila siku, ndio.
Mashimo haya hayajaweza kuelezwa yako wapi, yale ambayo ni na kina nani wanaokota bilioni 2. Haiwezi kuwa ni mtu ambaye hayuko katika serikali, ni wale tu wanaoiba wanatutangazia tunaiba. Kwa sababu ingekuwa ni mtu mwingine angekuwa ameshikwa na serikali. Kwa Sababu unajua leo hii ukiiba hata kuku utashikwa.
Ndio.
Ukiiba chochote hata kama ni simu utashikwa. Kwa nini mtu aibe hela bilioni 2 na asishikwe, lakini tunaambiwa zinaibiwa na wanakonfirm? Tunasema hivi, Wakenya mahala tulipo, sisi tunachodai ni kwamba hela tunazochangisha kama ushuru zitumike kutupatia huduma. Anayezitumia vibaya wachukue hatua na tuone ametiwa korokoroni na amefungwa. Serikali itakuwa inafanya kazi yake. Haiwezi kuwa tu ni kuokota na kwenda bila kuwajibika vile ambavyo hela zinavyotumika. Sijui kama unanipata.
Nakuelewa.
Tunasema hivi, tufunge mashimo kwanza kabla ya kuja kuitisha zaidi.
Uwajibikaji.
Funga mashimo ya wizi wa hela zile ambazo ni za umma ambazo umeisha tosha ushuru. Lingine la muhimu ambalo nataka kutaja, kando na kwamba uchukue ushuru tuone kazi, uchukue ushuru, anayeiba weka yeye korokoroni. Tunasema hivi, tunataka serikali iwahusishe Wakenya na isikize maoni yao. Huwezi kuwa wewe ni baba unamwambia mwanao tukimbie, mko barabarani, unampeleka spidi ambayo hawezi. Wakenya wanasema kwa sasa hiyo spidi iko juu, punguza. Serikali inahitaji kusikiza Wakenya kuliko kusikiza mtu yeyote kutoka nje. Najua nikitaja hivyo tumekuwa na mazungumzo, tumesikia mazungumzo kwamba Kenya inasikiza mazungumzo ya ama direction za IMF kutuliko sisi wa Kenya.
IMF, ndio.
Na sisi tunasema ndio tunajua kiatu kinatufinya wapi. Basi serikali inatakiwa kutupatia masikio. Hilo ndilo nalosema.
Na tukimalizia mjadala huu, check and balance ni kitu ambacho kinastahiki katika mtu yoyote anayejaribu kuongeza ushuru. Unadhani serikali imeangalia pale ilipokwama? Manake imekuwa kila mwaka inashindwa kukusanya ushuru kufikia ile inavyotaka malengo yake. Kisema inataka kukusanya trilioni 3.8, mwaka ujao nasikia hatukukufikia kwa sababu hizi na hizi. Nadhani inaangalia hilo kweli na inaweka malengo ambayo inaweza kutimiza, ama inaweka tu malengo tu bila kuangalia hizo check and balance?
Kwangu mie, serikali inaweka tu malengo tu ili tu kuweza pengine kuuza magazeti ama kujaribu kujitangaza katika ulimwengu ya kwamba uchumi wetu unakuwa. Na nasema hivi kwa sababu najaribu kutabiria ama kuangalia historia tuliyokuwa nayo ili tuweze kufika basi mahali tulipofika wakati huu. Na ukizingatia sana haswa zingatia bajeti ya mwaka 2023 na 2024 mwaka huu, ile bajeti ya mwaka tu ambao unapita, huu mwaka ambao tunaenda kuumalizia. Juzi tu tumemuona rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta akitoka akisema ya kwamba kuna pesa takriban bilioni 1 alizotengewa kando mwaka uliopita, lakini kwa hiyo bilioni 1 ameweza tu kutumia shilingi milioni 100,100. Kwa hivyo swali je ni mbona basi tukaenda tukamwekea katika bajeti bilioni 1 ilhali matumizi ya ofisi yake basi yakafika milioni 100,100. Kwa hivyo mambo ambayo mimi kwa mtazamo wangu naonelea ni kwamba kidogo hatujaribu kutumia historia ili kutuelezea mahali pengine tunaenda ama mahali ambapo tunakotoka. Kwa hivyo hauwezi kuwa na jambo ambalo pengine serikali ya leo itaweza kutuelezea sisi kama wananchi, iwe pengine itatusaidia pengine kutuelezea kinagaubaga, basi kuna jambo fulani hapa ambapo tumeonelea tuongeze hapa ama hapa pengine. Pili, ukizingatia huu kulikuwa na ushuru ambao unatozwa katika manyumba ili kuweza kujenga manyumba.
Ndio.
Watu ambao wanalipwa mshahara wanakatwa ushuru ili kuweza kulipa manyumba za watu. Nyumba ambazo wengine hata hawataweza kukaa pale ndani. Hakujaweza kuwa na pengine ile ripoti ambayo wananchi wamepewa, wakaambiwa ya kwamba kuna mambo ambayo tulikuwa tumejaribu kufanya, pesa ambazo tumezikusanya ni hadi sasa hivi ni pesa fulani, hatujajua.
Kusanya hadi saa hizi.
Sisi sote tuko katika giza. Aya, tatu pengine ni kwamba unapoangalia serikali, watu ambao wako katika ile serikali yetu ni watu ambao pengine kidogo hatuwaamini. Rais anasema hili leo, kesho anasema lingine, ama matendo na mienendo yake na mambo ambayo anajaribu kutamka hayalingani kabisa. Kwa hivyo mimi naonelea kwamba ili serikali iweze pengine kuweza kututuliza sisi kama chipukizi, Ni ya kwamba serikali mwanzo iondoe vipengele vyote katika hii finance bill ambayo inaenda kumkwaza kijana wa kawaida. Ikija ni mambo pengine ya content creators, watoke pande hiyo, watoke hapo kabisa. Hakuna haja mtu ambaye anaenda kuigiza wengine katika content creation anaenda tena kutoza ushuru. Na serikali iko na jukumu la kutupatia kazi. Serikali imekosa kutupatia kazi, watu tumejipatia kazi, alafu wanakimbililia hapo wakisema pia wanataka kutoza watu ushuru.
Na mmejipea kazi. Kwa sababu ya muda, kwa sekunde 30 tu neno lako la mwisho.
Asante sana Yeri kwa kutualika hapa. La mwisho ni kwamba tunasema hivi, nimeona pia vijana wanavyosema, ni vile tumekuwa tukisema kwamba serikali lazima ikuwe na mwongozo ama ikuwe na ari ya kutaka kutekeleza ahadi ambazo wamewapatia Wakenya. Kama uliahidi kuajiri wahudumu wa afya, ajiri. Kama uliahidi kuendelesha huduma ya afya kwa wote, endelesha. Hizo hela ziweze kuonekana, na hizo ni vitu ambavyo vinaonekana kwa vitendo. Leo hii Mkenya yoyote akienda kwa zahanati yoyote na akose huduma ya afya kwa sababu ya kukosa daktari, inamkwaza. Anapoenda kwa hospitali yoyote na akose madawa, inamkwaza. Lakini ukiona nguvu ambazo serikali inatumia kutaka kulete kama zile nafasi za wale wanaitwa kasi, inaudhi, kwa sababu wamekuwepo katika serikali zaidi ya mwaka mmoja, hatujui kama kuna utepetevu wowote, wizara yoyote imekuwa kwa sababu ya kumkosa kasi. Basi tuachane na masuala hayo, kwa sababu zile hela ambazo zitatumika kwa wale watu wote alikuwa amenominate zinatosha kuajiri watu ambao wanatoa huduma ya afya kwa watu wa chini, walala hoi ambao hawana hata namna yoyote.
Asante.
Na pia sheria ambazo zimetengenezwa, kwa mfano ile ya SHA imekuwa na lalama pia, kwa sababu vile ambavyo inavyotekelezwa Wakenya wanaona kwamba labda haitawapatia huduma. Ni vizuri kwamba wawasikize Wakenya kabla hatujakimbia kwenda pale tujikute katika matatizo ambayo hatutaweza kujinasua nayo. Asante.
Asante sana. Ni George Gibore huyo ambaye ni katibu mkuu wa chama cha matabibu nchini KUCO, na vile vile nimekuwa naye wakili hapa Shadrack Wamboi. Nimshukuru sana kwa kutenga wasaa wake, manake leo pia amekuwa na mbio mbio nyingi katika mahakama, lakini akatenga.